السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الأكرمين ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. إخوتي الكرام, kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuipata fursa nyingine kukutana wakati kama huu kukumbushana maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuzikumbusha nafsi zetu juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna jambo ambalo mwanadamu yatakikana alifurahikie kama kuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kuwa na imani. Hii ndio fadhila kubwa katika fadhila anazomjalia mwanadamu kuwa nazo. Imani ndiyo mawasiliano baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na imani ndiyo inayokutambulisha wewe kwa Mwenyezi Mungu kwamba ni kiumbe thamani. Bila imani mwanadamu hata awe vipi katika uhai wake, ubinadamu wake hauna thamani tena. Ni sawa na mtu aliyekufa amezikwa kwenye kaburi. Kwa hivyo imani ndio hufanya mwanadamu awe hai, atambulike na awe anasikika na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumwomba na kusikia. Katika machache ambayo leo tutazungumza nasaha fupi inayofungamana na maisha yetu katika ulimwengu huu. Ndugu yangu Muislamu, umri ulioufikia umevuta umri mrefu, na kuna mengi ambayo umeyafanya katika umri huo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, qad mada alladhi mada, yaliyopita yamepita, huwezi tena siku moja kuirudisha nyuma. Umri ambao tayari ushakuacha umekwenda, nafasi ulionayo ni umri uliobaki, na umri uliobaki nao si sawa na ule ambao umekwenda, bali uliobaki ni umri mfupi sana. Jiulize swali ndugu yangu Muislamu, alladhi mada kaifa mada, ule umri ambao tayari ushatoweka umeenda, ulienda vipi? Bila shaka mada kalamhi albasar, utaamini, utakubaliana na mimi kwamba umri umekwenda haraka sana. Miaka unayohesabu leo una umri kiasi gani? Alafu fikirie umri huu ulipita vipi? Miaka 55, miaka 60 ulionayo, kaifa madha? Unapofikiria unaona ajabu sana, umri huu nilifika vipi mpaka umri huu? Unaona kwamba ulienda kasi kweli kweli. Basi namna hiyo, walladhi baqiya yamdhi kalamhi albasar, hata ule uliobakisha utakwenda mbio tu hivyo. Wewe hutaamini saat almaut, unahamishwa ulimwenguni kwamba umri wako umekwisha. Na ndio mara nyingi tunakumbushwa, shairi anasema, ya man Inahifadhiwa amali yako yote pale. Ukitoka kwenye kaburi unaambiwa iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Kwa hivyo, akhi muslim, ni swali muhimu sana hivi sasa na hivi ulivyo na pumzi unapumua, ufanye mabadiliko. Mabadiliko tunakusudia urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ufanye tauba kwa Allah, angalau uanze safha nyingine, kurasa mpya. Waman taba taba Allahu alayhi. Na wakati wewe utarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atakukubali, Mwenyezi Mungu atakupokea kwa furaha, innahu kana tawwaba. Ikhwata alkiram, tujiulize swali, kaifa yamurru alwaqtu ala ahli alqubur? Kuna ndugu zetu, jamaa zetu katika familia zetu, wengine ni wazazi wetu, baba au mama, wengine ni kaka zetu, wengine ni watoto wetu, tumewazika chini ya ardhi, ima zamani sana au muda wa karibu. Siku moja uliwahi kujiuliza swali, je, maisha yao yanakwenda vipi? Kaifa yamuru alwaqtu ala ahli alqubur? Unajua kwamba maisha yao yako vipi, ndugu yangu Muislamu, na wakati wao unakwenda namna gani? Hili ni swali muhimu, kwa sababu kule walikokwenda wale na sisi lazima ndio tutakapokwenda. Walipo wao, nahnu lahum tabaa, kila mmoja ndio njia anaofuata. Ndugu yangu Muislamu, unapofikiria maisha gani yalivyo ndani ya kaburi, ni suala kubwa sana. Alqabru wa in kana bighairi adhabin huwa adhabun bihaddi dhatihi. Ile kaburi, ndugu yangu Muislamu, hata kusiwe na adhabu, aliyezikwa ndani ya kaburi hata asiwe anakutana na adhabu, ile kaburi tu peke yake ni adhabu tosha. Manzilun rahim, ni mahala panatisha sana, ndugu zangu Waislamu, kaburi. Fihi alwahda walwahsha waldhulmatu wadhiq. Kaburi pale ndani ni upweke, hakuna anayezikwa na mwenzake, hakuna atakayeandamana na mtu. Walaqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, tunarudi kwa Mwenyezi Mungu mmoja mmoja, na kila mmoja na siku yake na wakati wake. Kwa hivyo anayezikwa pale ndani ni upweke alionao, giza lililojaa pale, dhiki kubwa kwelikweli. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam shayaa janazatan, alifuatana na janaza mmoja katika masahaba. Walipofika ule mwili umewekwa kwenye kingo ya kaburi, Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliangalia ile kaburi kwa muda mrefu sana, kisha baadaye kuonekana anadondokwa na machozi. Iltafata ila ashabihi wa qala limithli hadha fa'iddu. Mtume akawageukia masahaba akawambia, limithli hadha, mfano wa nyumba hii, mfano wa mahali hapa tutakapomlaza mwenzetu peke yake, tuchukue tani za mchanga hizi tufinike juu yake, abaki peke yake na giza ambalo litakuwa limemwandama, basi kila mmoja ajipange. Limithli hadha fa'iddu, la mafar, hakuna mahala pengine utakimbilia, mbio zako zote mwisho wako ni kaburi. Mtume anasema kila mmoja ajiandae, alqabru awwalu manazil al-akhirah, hii ndio nyumba ya mwanzo unayoanza maisha yako ya akhira. Limithli hadha Mtume siku moja aliwaambia masahaba, inna hadhihi alqubur, hakika hizi kaburi tunazowazika ndugu zetu, jamaa zetu, mamlu'a mumtali'atan dhulmatan ala ahliha, zimejaa kiza kwelikweli kwa wale walioishi pale ndani, kiza cha ajabu. Wa inna Allaha yunawwiruha lahum, na kwa bahati nzuri Allah subhanahu wa ta'ala huzitia nuru zile kaburi bisalati alayhi, mimi ninapowasalia. Yani inapotokea mmoja amefariki, mimi niko hai na amejaliwa mimi nikamsalia, basi ile sala inakuwa na nguvu ya kujaza nuru ile kaburi yake. Kwa hiyo ni mahala pazito sana ndugu zangu Waislamu, na ndio nyumba utakaoishi atwal umra, ndio nyumba utakaoishi umri mrefu sana kushinda nyumba zetu tunazozijenga tukiwa hai. Wangapi tangu walipozikwa wako ndani ya makaburi yao. Na jambo ambalo ndugu yangu Muislamu si la kufanyia mzaha, ma min mu'minin illa wayastaqbilu min alqabri dhammatan au dhaghtatan, hakuna yoyote muumini yoyote lazima akutane na kaburi. Na jambo ambalo lahuzunisha, lasikitisha ni kwamba kaburi mapokezi yake si mazuri. Wewe waweza kuwa mgeni kwa watu ukapokelewa vizuri, ukapokelewa kwa furaha, ukapewa malazi mazuri, lakini kaburi, ndugu yangu Muislamu, haina mzaha na mtu, na mapokezi yake hayafurahishi. Kaburi mapokezi yake kwa mgeni anayekuja pale, awala laila, usiku wa kwanza analala kwenye kaburi. Kaburi mapokezi yake inambana yule aliyezikwa pale ndani, dhamma au dhaghta, yani kaburi inakujulisha kwamba wewe hapo uko wapi na hapo ulipokuja ni mahali gani. Kaburi inambana mtu, na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinatueleza mambo makubwa. Wakati mwingine Mtume anasema yudayaqu alayhi alqabru hatta takhtalifa adla'uhu, hutokea mtu kulingana na amali zake na vile alivyo, akabanwa na ile kaburi mpaka mbavu zake zikapishana, hata takhtalifa adla'u, mbavu zilizoko kulia zikaenda kushoto, upande wa kushoto zikaja kulia. Kaburi inambana mtu mpaka mbavu zake zinapishana, zinaachana, kulingana na hali ya mtu na amali yake na vile ulivyojipanga maisha yako kwenye kaburi ile. Kwa hivyo kabri mapokezi yake ni hali hiyo, inambana mtu. Yaqulu sallallahu alaihi wasallam fi Sa'd bin Mu'adh, Mtume siku moja anamzungumza Sa'd bin Mu'adh, sahaba mkubwa, sahabiyun jalilun, bimautihi ihtazza lahu arshu rahman wa futihat lahu abwabu as-samaa wa shahidahu 70,000 min almalaika. Sa'd bin Mu'adh huyu sahaba ni mtu asili ya Madina, Sayyidul Aus, alikuwa ni kiongozi wa kabila la Aus. Sahaba huyu aliishi umri mfupi sana katika Uislamu. Umri aliyoishi ndani ya Uislamu ni miaka 30, 30 ama. Ameondoka ulimwenguni maajabu. Siku alikufa, arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala ilitingishika kwa kifo chake. Ihtaza bimautihi arshu rahman, kwa sababu ya kifo chake na msiba ulivyokuwa mkubwa, arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala ilitikisika kwa sababu ya kifo cha Saad. Na Ali ibn Abi Talib anasema idha mata Kwa mkewe, ni msiba kwa wanawe, ni msiba kwa kakake, lakini huwa msiba wa mumin unaenea msiba ule kwa kila kiumbe kinachomjua Allah. Hata mbingu na ardhi zinalia kwa kuondoka mumin. Ali bin Abi Talib anasema mumin akishakufa analiliwa na sehemu mbili, maudhuun fi samaa wa maudhuun fi al-ard. Sehemu inayolilia mbinguni, kuna sehemu inalia na sehemu katika ardhi. Anasema mbinguni sehemu inayolia ni ule mlango ambao hupandishwa faili yake, yani hupelekwa rekodi ya matendo yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-'amalu salihu yarfa'u. Mtu anapofanya jambo jema, anapozungumza neno zuri, yale mema yanapandishwa mbinguni. Kwa hiyo kuna mlango unakuwa wazi kupandishwa faili ya mume. Ni kama Mtume anaeleza, kila Jumatatu na Hamisi zinapandishwa faili zetu kule kukaguliwa, alafu mlango ule ule huteremka riziki yake. Kwa hivyo anapokufa unafungwa, mbingu zinalia kwa kifo cha mumin kulingana na ile rekodi yake na mema yake anayopanda kule na nuru ambayo inatokana na yale mazuri yake. Na katika ardhi, maudhiu sujudi, mahali anaposujudu, sehemu anaosali, sehemu anaweka paji lake la uso akisema subhana rabbiyal a'la, ile sehemu inajaa baraka kwa kila sala ya mumin mahali pale. Kwa hivyo anapokufa ile sehemu inamkosa, inasikitika kwamba kumepotea nafahat tajalli ya rahmania, kuna baraka na rahma za Allah hazitakuwepo tena kwa sababu ile mumin amekufa. Alafu awe mumin ni mtu anasoma Qur'an, kuna nuru ambayo huwa inaangaza kutoka nyumbani kwake mpaka katika mbingu. Mumin anayesoma Qur'an ndani ya nyumba yake, malaika wanapoteremka huteremka na kufuata alama ile nuru. Anapokufa intafaa dhalika nur, ile nuru hupotea. Malaika wanauliza, almalaikatu alhabitatu ila al-ard, malaika wanaoteremka katika ardhi wanaulizana, aina nur, ile nuru iko wapi? Alama ambayo sisi tunafuata kuteremka katika ardhi. Wanaambiwa laqad mata sahibu al-Quran, yule bwana alikuwa akisoma Qur'ani hayupo, amekufa, na ndio ile nuru haipo tena. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamzungumza Saad bin Muadh, sahaba huyu ambaye arshi imetikisika kwa kifo chake. Futihat lahu abwabu samaa, milango ya mbingu ilifunguliwa kuwa wazi kwa sababu ya roho yake, kupandishwa roho yake. Washahidahu 70,000 min almalaika, alafu jeneza yake wameteremka malaika wengi zaidi, malaika 70,000 wameteremka siku hiyo ya kifo chake kusindikiza